Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania kwenye dozi ya goli 5-0, huwezi kuacha kusifia ubora na mchango ambao ameuonesha Augustine Okrah kwenye mechi ya siku ya leo. Dakika alizocheza zinapaswa kupewa heshima kubwa na mashabiki wa Young Africa, na amemuonesha kocha wake Miguel Gamondi ya kwamba mimi ni mchezaji ambaye ninastahili kuanza kwenye kikosi chako cha kwanza dhidi ya CR Belouizdad. Kama watu walikuwa wakijiuliza zile assist 9 kule nchini Ghana alizitoa wapi, basi majibu mtayapata taratibu. Msingi ni muda na game time ambayo taratibu anapewa tangu apone majeraha yake. Okrah Magic akiwa winga ya kulia, silaha yake ni kasi, zeni zile cross zake au V-pass ndo huwa mabeki wanachanganya wanakubaki hoi, lakini ile kasi ya kutafuta boksi la mpinzani, striker akiwa vyema kusoma alama na nyakati humo miguuni kwake, basi kuna assist nyingi sana kutoka kwa Augustine Okrah. Nadhani tangu apone majeraha yake leo ndo unaona ana utu na utulivu na kasi yake imeongezeka. Hawakumpa pressure wala dakika nyingi, wakitaka arejee taratibu ili wasiharibu utaratibu wa recovery yake. Okrah Magic is back. Augustine Okrah aliyewahi kuhudumu kwenye kikosi chekundu Msimbazi Simba Sports Club kabla ya kurejea kwenye klabu ya Bencham United kule nchini Ghana na akiwa top scorer kwenye kikosi chao huku akiwa na assist za kutosha, amerejea tena Tanzania kujiunga na Young Africa. Isivyo bahati kwenye mechi yake ya kwanza tu Mapinduzi Cup aliumia na hadi leo sasa yupo kwenye recovery time akipona. Je, huyu Augustine Okrah atakuwa ni nani? Kama ulikuwa unajiuliza yale magoli aliyofunga leo Joseph Guede, basi hata acha kumshukuru popote pale alipo. Nafasi ambazo ametengenezewa tatu kabisa na mwamba Augustine Okrah. Nafasi ya kwanza Joseph Guede alikosa mapema kwenye dakika za kwanza, lakini bado hakukata tamaa, akatengeneza nafasi mbili ambazo zimemfanya Joseph Guede na yeye kufuta mikosi aliyokuwa nayo na kuchukua majini ya wananchi na kuanza kutembea nayo. Kituo kinachofuata ni dhidi ya CR Belouizdad kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wanataka kwanza kufuzu hatua ya robo fainali, pili kulipa kisasi. Kumbuka msimu uliopita walilipa kisasi dhidi ya US Monastir kabla ya kuenda kucheza fainali ya shirikisho kombe la Afrika, na sasa zamu hii kisasi kinaanza kulipwa dhidi ya CR Belouizdad, kisha wanakwenda kutafuta alama moja ugenini dhidi ya Al Ahly, mabingwa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ili waweze kuona namna gani wanakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Okrah Magic is back. Joseph Guede amefungua akaunti.